Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema Serikali ya Awamu ya 8 itaendelea kuzingatia jinsia wakati wa uteuzi wa watendaji mbalimbali katika nafasi za uongozi. Amesema serikali itahakikisha inawashirikisha wanawake kikamilifu kwa kushiriki moja kwa moja katika kila sehemu yenye nafasi ya kupitisha na kutoa maamuzi. Rais Dr. Hussein Mwinyi ameeleza hayo kupitia hotuba iliyosomwa kwa niaba yake na Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla katika kongamano la maadhimisho ya Siku ya Mwanamke Duniani lililofanyika katika ukumbi wa Sheikh IdrissaAbdul Wakili Kikwajuni. Mheshimiwa Hemed ameeleza kwamba jamii ina kila sababu ya kuipongeza kwa dhati Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa jitihada inazozichukua katika kuinua hali na hadhi ya wanawake Zanzibar kutokana na swala la ushiriki wa kutoa maamuzi kuzingatiwa ndani ya katiba ya Zanzibar.
Kifungu namba 21(2) kimeeleza kwamba kila Mzanzibari anayo haki na uhuru wa kushiriki kwa ukamilifu katika kufikia uamuzi juu ya mambo yanayomhusu yeye, maisha yake na yanayolihusu taifa.
Mheshimiwa Hemed amesisitiza kuwa maamuzi hayo ya kikatiba yamechangia kuongezeka kwa idadi ya wanawake katika Baraza la Wawakilishi, hali iliyosababisha swala la ushiriki wa wanawake katika maamuzi kuainishwa katika sheria na sera tofauti.
Ndugu washiriki, pamoja na juhudi mbalimbali tunazochukua katika kuhakikisha wanawake wanashiriki kikamilifu katika maamuzi na uongozi, bado nakiri kuwa zipo changamoto mbalimbali zinazorudisha nyuma maendeleo yenu. Baadhi ya changamoto hizo ni kuwepo kwa mifumo ndani ya vyama vya siasa isiyotoa kipaumbele kwa wanawake kushiriki nafasi za uongozi, na hivyo basi kupelekea ushiriki wa wanawake kuwa mdogo na kukosekana usawa baina ya wanawake na wanaume katika nafasi za uongozi.
Kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi, Waziri wa Afya na Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nassor Ahmed Mazrui amewaomba wananchi kuachana na fikra potofu ili kuisaidia serikali kufikia malengo yake ya kuwashirikisha wanawake katika ngazi za maamuzi.
Mheshimiwa mgeni rasmi, siku ya leo ni siku adhimu na ni siku ambayo kwamba wanawake wote duniani wanajigamba katika kuona kwamba ukombozi wao unakamilika hatua kwa hatua.
Wanawake tupendane, wanawake tushikane,
Siku ya Wanawake Duniani huadhimishwa kila ifikapo tarehe 8 Machi, ambapo kauli mbiu ya mwaka huu, badili fikra, imarisha ushiriki wa wanawake katika maamuzi kwa maendeleo endelevu. Nikiripoti Kasim Abdi, ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar.